Leo nataka nikwambie kwamba ukiyafanya haya kwenye mahusiano hakika yatakugharimu. Ndio maana unakuwa unatakiwa muda mwingine kutofanya vitu vinavyokuja kuchochea utofauti wako na mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba mwanamke yeyote au mwanaume yeyote atahitaji adumu na wewe kwenye mahusiano kwa sababu ana amani ndani ya mahusiano, ana utulivu ndani ya mahusiano na ana feel comfortable na heshima ndani ya mahusiano. Inawezekana wewe leo unasema mume wako hakuheshimu au mke wako hakuheshimu, lakini kumbe wewe ndio umekuwa ni chanzo cha kutoheshimika. Let's say ni mtu ambaye una maneno sana, unaongea sana, unalazimisha sana, ni mbea sana, una matusi sana, huna heshima, alafu unahitaji mpenzi wako akuheshimu, akupende, akujali, akuthamini, akuamini. Nataka nikwambie kwamba chochote kile unachokihitaji kwenye maisha lazima ukitengeneze kwa mikono yako mwenyewe. Watu wanaohitaji heshima lazima utengeneze heshima. Huwezi ukawa haujiheshimu alafu uheshimike. Huwezi ukawa mgomvi alafu ukubalike ndani ya mahusiano. Una matusi, una maneno ya ovyo, sio mstaarabu, umelewa, umechanganyikiwa, unamng'ang'aniza mpenzi wako, humwamini, una wivu. Hayo ni mambo ambayo kihalisia yatakushusha thamani na mwisho wa mwisho mpenzi wako atakuona ni mzigo kwenye maisha yake. Sasa leo nataka haya mambo 7 yakimbie haraka sana, kwa sababu yatakuharibia wewe na yatavunja mahusiano yako. Kitu cha kwanza, unapokuwa unamtegemea sana mpenzi wako, yani hata nguo ya ndani muda mwingine, au hata kitu kidogo tu, au unalazimisha kwamba akufanyie kitu fulani. Wewe usilazimishe, ishi maisha yako ndani ya mahusiano. Unapokuwa sio mlazimishaji na sio tegemezi kwa mpenzi wako, unatangaza rasmi yeye aanze kufikiria namna ya kukufanyia kitu. Anapokufanyia mpenzi wako kitu kwa sababu umemlazimisha, kile kitu hajakitoa ndani ya moyo, hata kama amekifanya anakifanya tu kwa pressure na kwa kufosiwa, na hicho kitu hajadhamiria. Na kadri atakavyokuzoea zaidi, atafikia hatua aache kabisa kufanyia, kwa sababu anaona ni kama mtu unavuka mipaka na msumbufu. Lakini kitu cha sita, usimwambie udhaifu wako. Ni sawa, yawezekana muda mwingine una tatizo fulani, una ugonjwa wa kupenda kupitiliza, una matatizo ya wivu, Unapenda matusi, muda mwingine unapenda ugomvi, unapenda utofauti, unapenda mabishano, kupambana, humwamini. Lakini usije ukamwambia, oh, mimi nakupenda hadi nachanganyikiwa, nilipata bahati kuolewa na wewe, yaani sijui mimi nilichumbiwa na moja mbili, wote wakanikataa, lakini wewe ndo ukanikubali. Sasa nataka nikwambie hayo yote unaongea kwa sababu umeshalewa mapenzi, una hisia za kimuhemue cha mapenzi. Hivyo unavyokuwa unaviongea, anavitake it, anachukua kama udhaifu kwako, na hivyo hivyo atakuja avitumie na yeye aanze kukutesa. Usikubali kutoa siri zako ili aje kutesa mpenzi wako. Lakini kitu cha tano, I mean kitu cha tatu, unashangaa unamlazimisha na unampeleka kwa kasi kwenye kipindi cha uchumba. Ushawahi kuona eti labda umeingia kwenye uchumba na mwanaume, sasa wewe umegeuka sasa ndo muoaji. Hivi tutaenda kujitambulisha lini? Hivi utapeleka barua lini? Mbona huniambii? Mbona process? Ni mwezi wa ngapi? Labda mwezi wa 7 tutaenda tujitambulisha, amekwambia hivyo. Sasa hivi ni mwezi wa 5, tungeanza, nipe namba ya ndugu zako, nipe. Hayo ni mambo ambayo yanazidi kukuharibia focus, thamani na mwelekeo. Na mwisho wa mwisho ataona ni kama mtu unapambania ndoa. Kama unapambania ndoa, unataka ufiche udhaifu gani? Atatumia hiyo kama fimbo ya kutokupa hiyo nafasi, kwa sababu anahisi ukishaingia wenda unataka kumtawala, wenda unataka ufiche kitu fulani, uanze kuibua tabia fulani ambayo sio nzuri. Kwa anaanza kudoubt na wenda asikuweke kabisa kwenye maisha yake. Lakini kitu cha nne, lazima usijaribu hata siku moja kumbadilisha mpenzi wako. Mwambie, mimi sipendagi unavovaa hivi, unavonyoa hivi, sipendagi uongee na mtu fulani, sipendagi jinsi unavyoongeaga, sipendagi jinsi unavonyoa, sipenda. Hupendi. Hayo ni ya kwako na yeye ana maisha yake. Ukiwa mshauri kupitiliza, unavunja mahusiano yako. Ukiwa ni king'ang'anizi kupitiliza, unaharibu. Usiwe ni mwongeaji sana. Wanaume huwa wapendi wanawake waongeaji sana. Yaani ukijijua wewe ni mwongeaji sana, jua hautodumu kwenye mahusiano. Lakini ukiwa ni mkimya, mpole, mnyenyekevu, mwenye heshima, mwenye mvuto, utapendwa na hakuna mwanaume yeyote ataweza kudharau wala kukupuuza wala kukutesa kwenye mahusiano.
Kwa sababu anakuwa anahisi amani. Mwanaume yeyote anapata stress huko nje ya mahusiano, pata stress huko nje kwenye kazi, kwenye biashara. Sasa anaporudi nyumbani anahitaji utulivu. Sasa wewe kwa sababu ya kimuhemuhe na uhitaji wa hali ya juu unaanza kumlazimisha. Kama hafanyi, fanya wewe. Hiyo ndio itakupa confidence ya kuzidi kudumu kwenye mahusiano na kumfanya umuondolee mzigo, na hapa atadumu na wewe. Lakini kitu cha tatu, kitu cha tano, tengeneza mazingira ya kutokuwa ni muhitaji kupitiliza. Unakuwa tegemezi kupitiliza, unakuwa king'ang'anizi kupitiliza, unakuwa omba omba kupitiliza, unakuwa ni kwenye uchumba lakini unaonesha kama wewe ni mke, unaanza kuvuka mipaka. Nataka kuwasiliana na ndugu zako, nataka kufanya nini? Mwache, muda ukifika sasa atakwambia. Isipokuwa wewe upande wako unaweka deadline. Ndio maana kwa upande wa kike wewe sio kupressurize. Tengeneza mazingira mazuri kwako, jiheshimu, jipendezeshe kama wife material, alafu weka deadline. Useme mimi baada tu ya miezi 3 kupita, kama hajaeleweka huyu, hata kama nampenda na swaga, naingia kwenye mahusiano mapya. Yaani ukiwa ni wa hivyo, ina maana mwanaume achague kusuka au kunyoa. Lakini kitu cha sita, lazima kutengeneza nafasi ya kujiheshimu. Heshima ndo tiketi yako wewe kuoa, I mean kuolewa, au hata tiketi yako wewe kuoa. Nataka nikwambie kwamba hata kama ni mwanaume anachezea, ni playboy, inapokuja kwenye swala la mwanamke wa kuweka ndani, anahitaji mwanamke aliyetulia. Na kama unataka kuolewa, hutaki kuchezewa na kuachwa, basi jitengeneze. Kwani kuna gharama gani? Wewe unahisi kwamba kumvutia mwanaume labda ni kuvaa vinguo vifupi, kuacha mapaja nje, labda kuacha miguu nje, kuacha maziwa nje. Hayo ni mambo ambayo wanafanya makahaba, watu ambao wapo kwenye biashara ya ngono, wapo kwenye biashara ya zinaa. Sio yule ambaye anahitaji ndoa, anahitaji kutunza watoto. Nataka nikwambie, mke ni heshima, na heshima inaanza kwa kujiheshimu wewe, ili na uzao wako uje uwe ni wa baraka, wa mafanikio, wa ushindi na wenye heshima, na ambao mtajenga historia ya kudumu hapa duniani. Usitake utengeneze ndoa alafu mje kuwa maskini, mkose mwelekeo, laana ziwaandame. Hiyo inakuwa ni kitu hatari ambacho kitagharimu maisha yako. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, lazima usimwakie mpenzi wako. Inawezekana ni kweli una jazba na una hasira ya karibu. Mimi unajua, inawezekana unakuwa unasema, mimi unajua nina hasira ya haraka mimi. Yaani mwepesi ukasirika. Hasira zako ziache ndani, usiziweke kwenye mahusiano, usiziweke kwa mume wako au kwa mke wako. Hasira ndo chanzo cha kuharibu mahusiano ya aina yoyote. Hasira, matokeo ya hasira ni uharibifu. Matokeo ya hasira ni kuchukua hatua bila kushirikisha ubongo. Matokeo ya hasira ni kwenda na jazba, kwenda na kimuhemuhe bila kufanya uchunguzi yakinifu na wakina juu ya tatizo. Ukiendeshwa na hasira, jua utaharibu kila kitu. Hiyo ni kibiashara, kimaisha, kimahusiano, kindugu. Nataka nikwambie, hasira zako leo ukianza kuzipunguza, ukianza kuziondoa kwenye maisha, utakuwa ni mtu wa thamani ambaye ukiongea heshima itafata mkondo na utakuwa ni mtu wa baraka kwenye mahusiano yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana mahusiano yako, au kwenye process ya kutaka mchumba au kuingia kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano, yasiwe na mshike mshike. Mahusiano umeumbika ule raha, ufurahi, uenjoy maisha, uburudike. Sio unarudi au upo na mpenzi wako sasa unahisi ni kama gaidi, kama shetani, kama adui. Sasa hayo ni mahusiano au ni ugomvi? Ndio maana mahusiano ya hivyo hayawezi yakakupa raha hata siku moja, na hauwezi ukafanikiwa hata siku moja, kwa sababu utashindwa hata kujikita kwenye kazi, kwa sababu unawaza matatizo ya nyumbani au matatizo ya mpenzi wako au matatizo ya familia yako au matatizo ya mchumba wako. Sasa hayo matatizo, kama mpenzi wako ni tatizo, it's better muondoe kama hataki kusikiliza. Maisha yako yanahitaji kuwa na raha, kuwa na furaha, kuwa na amani. Ndio utaishi maisha marefu na utakuwa mwenye furaha bila kushambuliwa na magonjwa hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida, and see you on the next lesson.